Jifunze katika ushuhuda huu. Kimbia dhambi kwa miguu yako. Neno hili lilikuwa kama mshale wa moto uliolengwa moyoni mwangu kila nilipolisikia. Mwaka 2008 ni mwaka wa historia kwangu ambao sitausahau, kwani ndio mwaka niliopokea wokovu nikiwa naelekea kumaliza kidato cha sita. Baada ya kumaliza masomo, niliona nahitaji kutulia ili nimjue Mungu. Hivyo ilinilazimu kwenda kwa yule aliyenishuhudia wokovu. Niliazimia kufanya hivyo ili nikajifunze zaidi mambo ya Mungu. Siku moja nikiwa hekaluni, mama fulani aliniambia neno ambalo sikuweza kulitambua vizuri wakati ule. Na hivi ndivyo alivyosema: mwanangu kheri, kimbia dhambi kwa miguu yako. Neno hilo lilinipa utata, kwa maana mimi nilijua kushinda dhambi ni kwa nguvu za Mungu tu na wala hakuna njia yoyote ya ziada. Hazikupita siku nyingi, akaja mtu mwingine kuniambia neno lile lile akisema, kheri, kimbia dhambi kwa miguu yako. Nilisononeka na kujiulizauliza kuwa ni dhambi gani inayonifuatilia ambayo inanipasa nikimbie kwa miguu yangu? Basi nikakumbuka kuwa kuna binti huwa anakuja nyumbani naye anaonekana kutaka ukaribu na mimi, maana anakuja hata ikiwa niko peke yangu. Nikahisi ndio huyu ninaonywa kumkimbia, yaani kukaa naye mbali. Hayo yalikuwa ni mawazo yangu, nami naona nilikuwa sahihi. Nikaamua kuanza kumkwepa, lakini lile neno halikuondoka katika fikra zangu. Basi niliporudi nyumbani kwetu mwenyewe Dar es Salaam, siku moja nikiwa najifunza hekaluni, mtumishi alianza kukemea dhambi na kusema, kimbia dhambi kwa miguu yako. La, nilipata shida sana, kwa maana lilipotajwa neno hilo liliingia kwangu kama mshale mkali. Nikahisi kujiuliza kwa nini hili neno linatajwa mara kwa mara? Kwani lilipotajwa niliona kama naambiwa mimi tena. Basi nilimsihi Mungu anifundishe jinsi ya kukimbia dhambi kwa miguu yangu. Nilipokuwa njiani kuelekea nyumbani, niliisikia sauti ikisema, kasome Mwanzo 39 mstari wa 12. Nilipofika na kuchukua Biblia kusoma, hivi ndivyo maandiko yalivyoandikwa. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Fundisho alilonipa Mungu ni hili. Yusufu alikuwa na Mungu, tena alikuwa na Roho wa Mungu, kwani ndiye aliyeongozwa na Roho kutafsiri ndoto ya mfalme Farao. Kwa sababu hiyo alikuwa na nguvu za Mungu za kutosha kushinda majaribu yote, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Siku zote Yusufu alikuwa anaogopa kumkosa Mungu. Alipojiwa na huyu mwanamke ambaye ni mke wa Potifa na kusema lala nami, Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Mwanzo 39 mstari wa 9b. Tena maandiko yanasema Yusufu alikuwa ni kijana mzuri. Yusufu pamoja na uzuri wake na kupewa madaraka na kupendwa na mke wa mkuu wake, lakini alimhofu Mungu. Tofauti na sasa, kijana wa kike na wa kiume wakijiona kuwa ni wazuri, wanaona dunia ni ya kwao, au mtu akiona ana cheo na pesa anaona dunia ni ya kwake na kumsukumia mbali Mungu. Hawa wote husahau kuwa kila walichonacho kimetoka kwa Mungu. Ikiwa ni uzuri, ikiwa ni fedha, ikiwa ni utajiri, kila walichonacho ambacho kwao wanajivuna kimetoka kwa Mungu. Yusufu alilitambua hilo. Utajiri aliokuwa nao ulitoka kwa Mungu, uzuri wake ulitoka kwa Mungu. Kwa hiyo akaona hapana budi kumtumikia Mungu, asimkose Mungu.
Nini basi juu ya kiini cha ujumbe wetu? Yusufu alikuwa na uwezo wa kutumia nguvu za Mungu kumkemea yule mwanamke, lakini mazingira yalimtaka Yusufu akimbie kwa miguu yake. Yule mwanamke alikuwa tayari amemshika Yusufu ili alale naye, lakini Yusufu akaona ni afadhali kuondoka bila nguo kuliko kumkosa Mungu, maana alijua Mungu ndiye kila kitu na ukuu alionao umetoka kwa Mungu. Tena hakujali kesi itakayomkuta kwa masingizio ya mke wa Potifa yasemayo alitaka kunibaka. Hivyo basi, Yusufu alishinda dhambi kwa miguu yake pale alipoamua kukimbia. Wengi kwa nyakati za sasa wanatumia neno hili, ushindwe kwa jina la Yesu. Neno hili limekuwa kama wimbo mzuri uliozoeleka hata imefika wakati maana ya kulitumia imepotea, limekuwa ni la kawaida. Kwa sababu hiyo hujiingiza kwenye vikundi vibaya na kujenga mahusiano. Ifikapo wakati wa kujaribiwa hutenda dhambi. Ewe mwanadamu, fanya kama Yusufu. Unapoona
Mazingira uliopo.
ni ya kukufanya utende dhambi, basi kimbia kwa miguu yako kama Yusufu. Usije ukasema ushindwe kwa jina la Yesu, ukadhani ya kuwa itakusaidia. Mimi niliamua kukimbia dhambi kwa miguu yangu, hata sasa imenisaidia. Hivyo basi, kuna mazingira yatakayokufanya ushinde kwa nguvu za Mungu na kuna mazingira yatakayokufanya ushinde kwa kukimbia mwenyewe.